سمي بتخيل بنان السنة السنية. إبراهيم أمسك عن الشارع وباء. عدنان بلا ريب عند ذوي العلوم النسبية. إلى ذنب إسماعيل نسبته، نحسب تحسب ليولا بيولا. حيرتها نجوما جوزاء. أبذلت السدود فقال أنت باليتيمة الأسماء. آكلا به نسبتها الله تعالى من صفاء الجاهلية. الوراقي وارد في مورد الهني ورواه. حفظ الله كرامة محمد آباء الأمجاد سون الاسم. تركوا الشباب لم يسبوا من آدم ولا أبي وأمي. صلاة السلام على نبوة في جدي عبد المطلب عني عبد الله عبد اللهم عبد اللهم قبلاتك كريم من بشفي من صلاة وتسليم. اللهم صل وسلم وبارك صلى على حبيبي محمد.
Pongezwa, anaenda kukaa jamani. Tumswalie Mtume. Sallallahu ala Muhammadi. Tunaendelea na ratiba yetu. Sasa niwakaribishe, niwalete kwenu mabinti kaswida kutoka Nujumu. Mabinti popote walipo watuletee kibao kizuri.
Nujumu kama jahazi, kuongozwa ni lazima. Nujumu kama jahazi, udira kwenye elimu, udira kwenye elimu, kasomesha bila lawama. Amin, amin. Kwetu Chimani mudiri, Mola mjaze neema. Kwetu Chimani mudiri, Mola mjaze neema. Linda na kila shari.
Zawadi za khera ibada, zawadi za khera ibada, si jamani. Sallu ala Muhammad. Huwa ala kwijana tunina tawaki huwa ibada huwa kujubu. Allah tumswalie mtume sana jamani, na karibu karibu mgeni wetu jamani, karibu kipenzi chetu wala. Karibu baba yetu kipenzi jamani.
Wageni wetu.
Na kuna kina mama kundi la pili, yeye kuanzia siku ya Jumatatu mpaka Jumapili, yeye ni kazi yake kutembea kwa ajili ya kutafuta hela. Inna lillahi. Mama zangu, riziki Allah alishaitoa. Kila mtu Allah alishamkadiria riziki yake. Kimbia ukimbiavyo, tafuta utafutavyo, ukiwa na asbabu, basi riziki yako Allah alishakuandikia, ndio hiyo hiyo Allah atakupa. Hata kama utakesha, riziki ni ile ile ambaye Allah alikuandikia, ndio hiyo hiyo utakayeipata. Kina mama tupunguze vikoba, tuzidishe vikundi vya kutafuta radhi za Allah. Maisha haya ni ya kupita, tuko safarini, vifo sasa hivi ni vya ghafla. Unalala hujui kesho utaamkaje, ukiamka hujui kama jua litachowea. Kwa hiyo kina mama, hizi ndio salamu za JUAKITA. Kina mama wilaya nzima hadi na mkoa, tupunguze vikoba, tuzidishe vikundi vya kutafuta radhi za Allah. Tusiogope maisha magumu mama zangu, tuogope dhambi, kwa sababu dhambi itatutenganisha na Allah subhanahu wa ta'ala. Hizo ndio salamu za JUAKITA wilaya. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi.
Saliwe Mtume. Billahi rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Rabbi sharaha li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amina ya rabbil alamin. Ndugu viongozi wa meza kuu wote, katibu wetu, shekhe wetu Naima Chondo, tuko naye leo hapa. Mwenyezi Mungu amjalie kila la kheri. Na kwa kuchelewa tunaomba radhi kwa sababu tulikuwa naye, tulikwenda kwenye hadhara Sasu, kijiji kule cha Sasu kule kulikuwa kuna hadhara, kwa hiyo tulianzia kule. Akasema hapana, tunakwenda kule lakini kwa kina mama tunafika. Nikamwambia ndio kazi yetu, kwa hiyo twende tushiriki.
Aliyekuwa shekhe wetu wa kata hapa ni kwake kabla ya huyu shekhe tulionaye. Huyu shekhe tulionaye, kuna siku moja walikuwa na hadhara, lakini wakawa wameingiza wazo chini ya shekhe wetu wa kata ya Mandeo. Wakasema katika kueleza shekhe, kuna watu wakanong'ona, nikiwemo ndani. Baada ya kunong'ona, tukasema katika kumwenzi shekhe wetu, maana aliingiza mada ya kuwaenzi viongozi wetu, na bahati nzuri hadhara ile ilihudhuriwa na miongoni mwa wajumbe viongozi wa familia, akiwemo mama wa mji huu, kwa maana mke wa aliyekuwa shekhe wetu. Sasa katika hadhara hiyo tukakubaliana kwamba alipofika, tukasema katika mada hii ya kuwaenzi viongozi wetu, basi tukanong'ona, tukakubaliana hadhara hii ya akina mama, kwa kibali chako wewe shekhe pamoja na jopo lako, unaonaje ifanyikie au tuiadhimishe kwenye mji wa Sheikh aliyekuwa shekhe wetu Rashid Kisai Rasuli Muhammad. Shekhe wetu kwa namna alivyokuwa na utii na unyenyekevu na mapenzi makubwa familia hii pamoja na mwenzake aliyomrithi, akakubali haraka haraka na akasema tunaomba tulitangaze, maana aliwasiliana na uongozi wa JUAKITA, wakakubaliana na viongozi wa JUAKITA, lakini likatangazwa kwamba jambo hili lifanyike, na hapo hapo watu wakabeba majukumu ya kufanya. Tukashirikiana kupitia nafasi hii. Mimi naomba nimpongeze sana, nimshukuru shekhe wetu kwa kukubali ombi hili pamoja na timu yake ya kuwemo katibu wetu wa BAKWATA wa kata ya Mandewa kwa kukubali jambo hili lifanyike hapa na kwa kulichangia kwa michango mikubwa sana. Mwenyezi Mungu awalipe kila la heri. Lakini nafasi ya pili, naomba nichukue nafasi ya kuwashukuru familia. Familia, hili jambo lilitoka nje, tulipolileta hapa walilipokea kwa mikono miwili, wakasema hili ni jambo la kheri, kama mmeamua kufanya hivi, mnamwenzi kiongozi wenu, mmeamua kumkumbuka kiongozi wenu, hapa ni maeneo yenu, fanyeni shughuli hii kwa ujumla wenu bila kusita. Rasuli Muhammad wakasema ruhusa, fanyeni jambo hili bila shida yoyote. Kwa hiyo kupitia nafasi hii mgeni rasmi, naomba niseme kwa kweli hii familia Mwenyezi Mungu ailipe kila la heri. Tunamuomba Mwenyezi Mungu kupitia hadhara hii basi amsamehe shekhe wetu kama ana makosa kosa yoyote, amhifadhi mahala pazuri. Na hili jambo hatukuishia hapo, ndugu mgeni rasmi. Ninaamini nimeambiwa niseme na nimeelekezwa haya niyaseme, yatachukua amechukua nafasi ya risala. Ni kwamba tumeona tuache athari, maana kama tumemwenzi shekhe wetu kwa kiwango hicho, tumeona tuache athari, na athari yenyewe ni ya kuweza kuchangia hata kama kitu kadogo, ili tuweze kuweza kuweka mambo hapa kumbukumbu yetu. Na hili jambo liliposemwa katika maandalizi, wameshiriki sana watu, wameifanyia kazi kwa kiasi kikubwa. Sasa leo tunataka tuweke athari, na hao waliolichangia, mimi naomba niwaseme hadharani wale wachache kwa niaba yao. Naomba nimtaje ndugu Jumanne Shabani Tandu, ameenda wapi? Ametoka. Ndugu Muna, namuomba asimame na umuone, na Mwenyezi Mungu amjalie kila la kheri. Hawa vijana mimi nawatumia vizuri sana. Lakini pia nikitoa uongozi wa kata, nimuombe mzee wangu pia akatupa maelekezo sahihi na ya karibu na ya kina mpaka kufanikiwa jambo hili. Khalifa wetu Khalifa Shabani Hango, naomba asimame. Jitahidi usimame shekhe wangu, hebu salimia.
Allahumma salli.
Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tujenge fremu hapa, zisimame hapa. Rasuli Muhammad. Hatujui tutapata wapi fedha, lakini kwa sababu tunazungumza na Mwenyezi Mungu yupo, tunaamini hili jambo linawezekana. Lakini pia katika hili mimi bahati nzuri wameniweka kuwa mshauri, lakini tukaunda
Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nilipangua ratiba zingine zote nikasema nije niungane na nyinyi mama zangu. Jina langu Naima Bakari Chondo, ni katibu tawala wa wilaya Singida. Wamama wengi tumeshakutana na wengine tunaonana leo, nashukuru sana. Awali ya yote, kwa baraka ya Qur'an tukufu iliyosomwa hapa iwafikie marehemu wetu wote, wazazi wetu, pamoja na aliyekuwa kiongozi wa kata hii ambaye Mwenyezi Mungu alimchukua na leo tuko hapa. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ndugu zangu, sina mengi, mengi wameongea, mengi wameongea viongozi wetu hapa na mengi wameongea viongozi kule, wanaume, yote tuyachukue. Hakuna jambo linaloharibika kama kila viongozi wakiwa wanaongea mambo na tukayachukua tukayafanyia kazi. Lakini akiongea kiongozi tukayaacha hapo hapo, kila siku inakuwa inarudiwa kitu hicho hicho. Mimi nina mambo matatu tu. La kwanza, maadili nitaongelea kwetu sisi wazazi na pia kwa watoto wetu. Kwa wazazi yameongelewa mengi hapa. Tumekuwa tukijisahau kwa kigezo cha kutafuta uchumi, cha kutafuta fedha kwa ajili ya kulea familia. Fedha hazitoshi, na hata tunazozipata kama tunatumia njia ambayo tunaacha mambo ya Mwenyezi Mungu, zinakuwa hazina baraka. Kwa hiyo tutakuwa tunahangaika kila siku, na hizo hizo fedha tunazozitafuta zinakuja zinatuzalilisha baadaye sisi na familia zetu. Hakuna asiyopitia magumu. Mimi wallahi sijisifii, naweza nikawa sina pesa, lakini hizi fedha za riba ni mbaya sana. Na kile unachomwomba Mwenyezi Mungu anakujalia. Ukisema Mwenyezi Mungu naomba hiki, nataka nimlipie mtoto wangu ada, nile chakula, wallahi kinatosha. Na katika hilo Amira umeongea, mimi alhamdulillah ni mwenyekiti wa hizi fedha zilizokuja za Mama Samia, na tumeshakaa vikao na nikasema hizi wanasema vikundi viwe vya haki, viwe vya kweli na viwe vimeundwa, lakini kunakuwa na masharti ukweli. Lazima uwe na muwe mmejiunga kwanza, muwe na leseni, muwe yani kuna vitu ambavyo wanakuwa wameviandika. Kama hawa wanaokuja kulalamikia wanakuwa wametimiza hayo masharti, naomba basi utakuja ofisini. Mimi dini yangu ni Muislamu na naupenda alhamdulillah. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Sijawahi kutetereka na dini yangu, sijawahi kuacha kuwasemea wenzangu Waislamu, kwa sababu na mimi najua nimepita, kuna mahali nimependwa kwa sababu ya dini yangu. Jambo lingine ni kuhusu mabinti wetu. Mashallah, mabinti wa Kinyaturu wazuri. Sasa tusiwafanye wakawa kiburudisho. Mtu anasema anakuja Singida, nitafutie binti wa Kinyaturu. Lakini kama tungekuwa tunawakinga, tunawaelezea maisha mazuri ni yapi na baada ya maisha ya hapa yatakuwaje, tusingekuwa tunasemewa hivyo. Mimi ni Mrangi kutoka Kondoa, na kule ukweli mashallah mashallah. Sasa inaweza ikawa mtu anasema Naima nakuja huko vipi nitapata mtu nasikia huko, yani ile inakuwa sio sifa, ni dharau. Inna lillahi, sio sifa. Yani anakuwa amekudhalilisha wewe, amewadhalilisha na ndugu zako wote, kwamba kule kuna mabinti wazuri, kuna nini. Kwa hiyo anapopita safari yake anaenda Mwanza, apite hapa apate binti wa Kinyaturu aweze kukaa naye, afu baadaye anaondoka. Kwa hiyo hiki tunachokifanya, hiki tunachosoma, mashallah, nilikuwa naongea hapa, nimeona mama zangu, dada zangu wanasoma, na wale mabinti wa rika la kati tuwahimize kuja, na kama alivyosema Amira, tuwahimize kwa maneno mazuri. Huyu anavaa visuruali vya kubana, huyu anakunywa pombe. Hapana, tusiwe tuna hukumu, tuwaambie kwa uzuri. Mimi nilikuwa na wadogo zangu, anakuja na watoto wa dada zangu, anakuja ustazi pale nyumbani, lakini akija sasa anakuta wamevaa vikaptura, ama wengine wanaangalia katuni. Yule akachoka ustazi. Mimi nikienda pale wamepongeze sana walimu wote wanaotoa elimu kwa wazazi, kwa mama, watu wazima, maana mtu anafikiria nyumbani mpaka anakuja kujua, mashallah, Mwenyezi Mungu atawalipa. Mama wenzangu, nimeongea sana, mimi sio mwongeaji, lakini nimetamani sana leo nimewakuta. Kipindi hiki ni kipindi cha mvua, tunapata vifo vingi sana, watoto wanaenda kuogelea kwenye madimbwi, watoto wanaenda kuogelea Singidani. Tukae na watoto wetu, tukae nao. Hiki kipindi sio kwamba kipindi sasa imefika sijui mwisho wa mwaka twende tukajitoe, twende mahali fulani, tukae nao. Wala hakuna kipindi cha Sherehe kama sherehe za kuzaliwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukae na watoto. Ajali ni nyingi, maasi ni mengi. Mtoto unavyomwachia baadaye unakuja kuambiwa ametumbukia, kulikuwa na dimbwi limejaa maji, alikuwa ameenda wapi, kafanyiwa kitu kibaya. Tukae nao, tuwafundishe maadili, na kipindi hiki wanavyofunga shule pia waendelee kusoma madrasa. Kesi ni nyingi sana, kesi za watoto kufanyiwa maasi mbalimbali, na nyewe mnayafahamu, tunayapokea pale, lakini mtoto ameshaharibika, hakuna kingine cha kuweza kubadili. Tusiwe bize sana na kazi zetu. Na narudia tena, ni mama yangu, dada yangu, lakini njoo tuongee ni kipi tutafanya kwa ajili ya wanawake wa Singida, kwa ajili ya wanawake wa Kiislamu katika kujitafutia riziki ambayo itawapa pia nafasi ya kuweza kufanya mambo mengine. Narudia tena niwashukuru. Sasa kwa hili jambo lingine la jaula, ningeomba sasa nirudishe tena hii maiki kwa meza kuu kule, wataanza kwa wanaume wao wenyewe wamejipangaje, afu na mimi nitamalizia.
Na familia yako unasemaje?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi tunamtegemea Mwenyezi Mungu kama alivyowatangulia wenzangu, na jambo hili bila kumtegemea Mwenyezi Mungu haliwezi kufanikiwa. Ndio maana tumesema na tumejiwekea miezi mitatu tuwe tumeshakamilisha hili jengo, kwa sababu ukipeleka muda mrefu itakuwa ni story. Sasa sisi story, Mheshimiwa Mwenyekiti, unanijua mi habari ya kubahatisha waga sina. Tukisema miezi mitatu maana yake tunamaanisha kweli miezi mitatu jengo likabidhiwe, na atakuja kukabidhi mgeni rasmi miezi mitatu likiwa tayari limeshakamilika, ili mama huyu tumefanya hivi kwa nia njema kabisa. Hapa tuko mjini, ndio maana tumesema hivi, hapa ni mjini, kuna mambo mengi ya kufanya, na ndio maana tumewaza tumtengenezee walau au anachukua kidogo kwa ajili ya kujikimu, asizeeke haraka mama yetu. Maana yake tukimwacha hivi anaweza akazeeka haraka, kaona huyu mtu mzee, kumbe bado. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nitaleta tipu nne za mchanga. Tipu nne za mchanga, wewe sema ili tuone. Nadhani mwezi huu tuwe tumeshafyatua. Sisi hatununui tofali, sisi tunafyatua hapa hapa. Nashukuru sana.
Asante sana.